Tunakwenda kumtoa mama ndoo kichwani.
Mama amekuja kumpokea Mheshimiwa Waziri.
Sasa yanatimia. Mama Samia mama.
Haya, cheza na Mheshimiwa Waziri, twende. Haya, cheza wote tena, twende. Twende. Cheza. Cheza na Mheshimiwa Waziri.
Mimi niliyesimama hapa ni kijana wenu, mtoto wenu, naitwa Jumaa Aweso. Ni mbunge wa jimbo la Pangani Tanga, lakini ndio waziri wa maji. Nilivyokuwa nashuka kwenye gari, nilikuwa nawasikia wengine wanasema, sasa mbona waziri wenyewe mbona mdogo? Nataka niwaambie, sindano ndogo ndio inaoshona madela na makoti. Kwa hiyo kikubwa, hii ndio kazi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wana Busenda na Wanachona, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo nimshukuru rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini. Kwa kuniamini kuwa waziri wa maji katika sekta hii ngumu kabisa. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Ushetu, mimi Jumaa Aweso ambaye nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitakuwa kikwazo kwa wana Ushetu, Wanachona kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kwa namna ya kipekee nataka niwaambie Mheshimiwa Rais wangu na nimwahidi, alivyokuwa anahutubia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizungumza maneno yafuatayo. Alitupa maelekezo mahususi wizara yetu ya maji. Alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo wamama wa Busenda, Chonya na wana Ushetu wateseke juu ya adha ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Busenda, nataka niwaambie ndugu zangu Wanyachonya na wana Ushetu, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Faraja yenu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza ambalo nimeletwa hapa ni kuja kuuzindua mradi wa maji wa Busenda. Mlikuwa na changamoto sana ya maji. Eneo hili la Ushetu, moja ya changamoto kubwa sana, mna uhaba wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa Cherehani, huna baya. Mimi leo sijaja Ushetu kwa sababu sijui Ushetu. Sijaja Ushetu kuja kuuza sura. Nimekuja kuwapa majibu ya mradi wenu wa maji ya Ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mbunge. Hawa ni wazalendo. Hawa wana nia njema ya kumsaidia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Muwapigie makofi mengi sana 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 sana. Hawa ni wahandisi wa mfano. Ni wahandisi ambao Wizara ya Maji ndio uelekeo katika utekelezaji na katika ile hatua ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Sasa Mheshimiwa diwani wenu hapa amezungumza kwamba pamoja na mradi huu umefika, lakini vipo vitongoji viwili havijapata maji, kwa maana Imambo A na Imambo B. Nataka nimwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo nimwelekeze mhandisi wa maji wa mkoa, kwa kuwa milioni 2 imebaki, fedha hizo zende zikapeleke maji Imambo A na Imambo B mara moja katika kuhakikisha diwani huyu wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwaambie ndugu zangu, Hakuna binadamu yoyote ambaye hajaumbwa na wivu. Mheshimiwa Cherehani ameumbwa na wivu na matamanio. Ameshuhudia, ameona mradi wa maji wa Victoria unaenda maeneo mbalimbali. Anasema kwa nini wana Ushetu hawapati maji ya ziwa Victoria? Anasema hivyo wana Ushetu wamemkosea nini Mwenyezi Mungu? Nataka niwaambie wana Ushetu, hamjamkosea chochote Mwenyezi Mungu. Mimi leo nimekuja hapa, wakati jana nakuja huku nimefanya mawasiliano na Mheshimiwa Rais, anajua kwamba nipo zangu Shinyanga na anajua leo nipo Ushetu. Maelekezo ambayo amenipa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameridhia mradi wa maji ya ziwa Victoria ambao umefika Kahama, kazi ianze mara moja sasa, maji yafike Ushetu. Na ninavyotaka kuwaeleza, baada ya elekezo lile tumefanya mawasiliano jana na watendaji wangu. Hivi ninavyozungumza, tenda ya utekelezaji wa mradi wa maji wa kuyatoa maji ya ziwa Victoria kuja Ushetu leo imeshatangazwa. Na nataka niwaambie, sitaki nipige bra bra maneno mengi sana. Kazi hii ya kumpata mkandarasi tutakwenda kama siku 30. Mheshimiwa mbunge, nimesimama ndani ya uwanja huu hapa Busenda. Mkandarasi atakayepatikana nitakuja kumleta mimi mwenyewe mguu kwa mguu hapa Ushetu nije kuwakabidhi ili aianze kazi ya utekelezaji wa mradi wa maji huu wa ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ushetu, binafsi kabisa kutoka rohoni mwetu na imani tunakupenda sana na tunakuombea maisha mema Mheshimiwa Waziri. Tutaendelea kusali makanisani, tutaendelea kusali kwenye misikiti, hata ambao hatuna dini pia tuna sala zetu, tutaendelea kusali kuhakikisha kwa afya wewe na familia yako. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sisi wananchi wa Ushetu 2025 tutaongoza kitaifa kwa kura za Mheshimiwa. Tutaongoza, tutampa kura nyingi sana. Hiyo cha wananchi leo umekuja kuwafuta machozi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli sina cha kusema zaidi ya kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nisome nisisome? Mradi wa maji katika kijiji cha Busenda umezinduliwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge, waziri wa maji, leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Maji oye! Aweso oye! Cherehani oye! Mama Samia oye!
Mheshimiwa Aweso oye! Mheshimiwa Cherehani oye! Mheshimiwa Waziri, sina maneno mengi. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Chona kikiwemo kijiji cha Busenda, tunakushukuru sana. Kama tulivyosema mwanzo, tunaendelea kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru kweli na kwa maelekezo yake yale ambayo umetueleza. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Chona tunaomba tukushukuru na utufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana Maji kaingia mkoani Singida ikiwa ni muendelezo wa ziara ya waziri wa maji. Mheshimiwa Waziri aliwasili katika ofisi ya mkuu wa mkoa na baadaye katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida. Safari yake ilianza kuelekea wilayani Manyoni kukagua mradi wa maji Kintinku hadi Lusilile na kutembelea eneo linalotekeleza mradi wa miji 28. Kwa historia fupi tu, mradi wa maji wa Kintinku hadi Lusilile ni mradi mkubwa ambao ulisanifiwa mwaka wa fedha 2014-2015 na kuanza kujengwa mwaka wa fedha 2017-2018. Lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wapatao 55,485 wanaoishi katika vijiji 11 vilivyopo pembezoni mwa barabara kuu ya Singida hadi Dodoma katika halmashauri ya wilaya Manyoni.
Ndugu
Zangu wana Kintinku, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nimesimama hapa, jambo la kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru sana Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini. Wizara ya Maji ni wizara ambayo inashikilia uhai wa Watanzania. Kupata bahati ya kuteuliwa kuwa waziri wa maji kusimamia uhai wa Tanzania si jambo jepesi. Pamoja na kuwapatia watu maji, lakini unaposaidia watu wapate maji, lakini pia unapata baraka. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kintinku, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Dodoma, katika mji wa serikali Mtumba, ambapo majengo ya ofisi za wizara mbalimbali zinaendelea kujengwa, ikiwemo jengo la ofisi ya Wizara ya Maji iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 22. Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, alifika katika jengo hilo lililopo mji wa serikali Mtumba kukagua ufanikishwaji wa jengo la ofisi ya Wizara ya Maji. Jengo hili lina uwezo wa kuwa na watumishi 455 wa Wizara ya Maji. Jengo lina vyumba 281. Vilevile lina kumbi 12 ikijumuisha kumbi zilizopo kwenye ofisi za viongozi na ukumbi mkubwa wenye uwezo wa kuhudumia watu 155. Hii ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya. Lakini sisi kwa wizara yetu ya maji amefanya kazi kubwa mno sana. Uwekezaji wa miradi ya maji mijini na vijijini ni mingi sana na kufanya mageuzi makubwa katika hii sekta ya maji. Lakini pamoja na investment ya uwekezaji wa miradi ya maji mijini na vijijini, lakini ukweli usiopingika ya kwamba pamoja na kazi kubwa na nzuri inayofanyika, lakini lazima pia tutizame mazingira ya watendaji wetu kwa maana ya watumishi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha mazingira sahihi kwa watumishi wetu ili waweze kufanya kazi. Leo nimepata wasaa kuja kutembea ofisi ya wizara yetu ya maji ambapo ni ofisi kubwa na sasa imekwisha kamilika, na maana bado kuhamia tu na kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo kama Wizara ya Maji hatuna kisingizio. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na management yangu hapa, tumewaambia hatuna kisingizio. Tuna mazingira mazuri ya kufanya kazi. Mara kwanza leo wengine wapo huku Mtumba, wengine wapo huko mjini, lakini sasa hivi wote tutakuwa sehemu moja. Design ya mradi inatakiwa kufanya au kikao kinatakiwa kufanywa kwa wakati na kwa haraka na kufanya maamuzi, na katika kuhakikisha kwamba tunaongeza uwajibikaji katika kuhakikisha 85% upatikanaji wa maji vijijini na 95% upatikanaji wa maji mjini. Lakini kwa dhati ya moyo niwapongeze sana wakandarasi waliotekeleza mradi huu CRJE, lakini niwapongeze wahandisi washauri, lakini timu nzima ya management yetu ya wizara ikiwa naongozwa na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, naibu waziri wetu wa maji kwa kazi kubwa na nzuri wanafanya, lakini kwa namna ya kipekee msimamizi mkuu wa mradi huu Injinia Mwajuma Waziri na timu yako yote, hongereni sana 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 sana. Niliwahi kusimama hapa nikasema kwa kazi hii nzuri Mungu atakuinua, lakini leo tunakutana ukiwa naibu katibu mkuu. Hongera sana, lakini kubwa maua yao yote yaende kwa management ya wizara. Kwa kweli usimamizi wenu, ufuatiliaji wenu, leo ndio tumefika katika mafanikio haya. Kwa hiyo na sisi tumekuwa sehemu ambayo tumemaliza mradi huu kwa wakati. Hongereni sana. Lakini kwa dhati nipongeze pia ofisi ya Waziri Mkuu kwa uratibu mzuri kuhakikisha kwamba tangu safari tulipoianza mpaka leo tumeikamilisha, ni jambo la mfano na tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, si hatuna maneno matamu sana ya kusema, sisi matendo tutakwenda kuyawekeza huko katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.
Mtazamaji, kwa mengineyo tukutane hadi wakati mwingine kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu, hasa katika uzinduzi wa miradi ya maji, kuweka jiwe la msingi, kutembelea miradi na kuonesha mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Bwana Maji Safi na Salama, na huu ni mwaka 2024. Tunasema Wizara ya Maji sasa kumenoga. Kazi iendelee.